Info Channel.
TV. E bana, kwaje mwanangu?
Kama kawaida mwanangu.
Yeah.
Bwana, kwa sasa hivi kama sasa hivi napatikana kama Grammy Melodies kwenye Instagram, kwenye TikTok, kila sehemu zote, social media zote napatikana hivyo. Bwana, cha kwanza kabisa katika kufika hapa ni kuja kutambulisha project yangu mpya ambayo
Bana, ni producer gani ambaye amesimamia kwenye moja na mbili?
bwana producer alosimamia ni Sky Nice. Sky yule ambaye amepiga, yeah, amefanya kazi na Mario yule. Ni Sky.
Okay, Sky namfahamu kwa sababu kwenye ile yule remix ambayo Mario ameshirikishwa na mkongwe AY. So jamaa alisababisha bonge moja la beat kali ambayo jamaa ameweza kulitengeneza. Ilikuwaje tukampata huyu jamaa?
Ai bwana, yule kumpata nakumbuka kuna mwanangu naye ni msanii anaitwa Yuka. Bwana yule mwanangu katika kuongea ongea naye kwamba bwana inakuwaje mimi nataka nimpate, maana alipiga naye ngoma. Nikamwambia umepigaje naye ngoma huyu? Na mimi nataka nimpate. Akaniambia bwana kuna manager sijui yuko hivi na hivi, nitaongea naye utampata. Kwa nikaongea na manager yake akanifaulisha na nikaweza naye kufanya kazi.
Shikaji.
Ai bwana, kwanza nishukuru Mungu sababu katika watu ambao nimekutana nao peace, katika maproducer wote wakubwa peace, yule nimekutana na mtu peace. Kufika na kufika kanipokea kama familia kabisa yani. Hakuna sijui kwamba oh hivi na hivi na hivi na hivi, hapana. Nimefika kanipokea. Baadaye nikaanza kumuona kama ni mtu wa kawaida tu. Kanapiga naye story mbili tatu, unajua baada nje ya muziki na kuna story za nje ya muziki. Kwa hiyo nikaona ni mtu poa sana.
Inakuwaje?
Ai bwana, ni mtu mbadi sana. Yaani kama ukitaka kumjua kwamba ni mtu mbadi, kwenye hiyo project tu ya tarehe 29 ndio utaenda kuona ubadi wake.
Kwenye project ya tarehe 29 ubadi wa mwamba utakwenda kuonekana pale. So kwenye muziki bwana, watu wanasema kwamba muziki tobo lipo, lakini jinsi ya kulijua lile tobo sehemu lilipo ndio kipengele. Njia zipi ambazo kwenye huu muziki wako umeziplani kuhakikisha kwamba unakuwa ni moja kati ya wale wasanii ambao unawekwa katika ile A-list ya baddest artist in Tanzania?
Bwana, kwanza mimi kabisa tunajua kwamba sasa hivi muziki umekua na sasa hivi kuna masuala ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi nimewekeza sana katika mitandao ya kijamii, mfano katika labda YouTube, TikTok, sijui wapi huko, Audiomack, sijui nini. Nimelenga huko kwa sababu hivi muziki unaweza ukaingiza bila hata kufanya show, bila kufanya nini, unaweza ukaingiza kupitia digital platform. Kwa hiyo sana sana nimewekeza huko, lakini mimi kama mwanamuziki lazima pia nipate shows, nipate madeals kibao ambayo yanaweza kaniingizia mimi hela. Kwa hiyo mimi nimedeal sana sana katika upande wa digital platform, lakini hata huko katika matangazo nini na nini vyote.
Okay, sawa, kuna kitu wanaita management. So hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambapo wasanii wanatamani sana kuwa nao, management ambao wanasimamia kazi zako. Kwa upande wako vipi kuhusiana na management?
Kwa upande wangu kwa sasa hivi bado kwanza sijapata management ambayo ipo kabisa, iko yani ipo active, ila tu nipo na mtu ambaye ananisimamia kama vile like yani ni kama ni mdogo wake, kwamba yeye ni brother yangu ndo ananisimamia, bwana fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ndo kafanikisha mpaka hapa sasa hivi nimefika, nimefanya kazi na nani na nani. Namshukuru sana kwa sababu amenitoa katika nini.
Okay, kuna wasanii wakubwa, kuna mtu kama Diamond, kuna mtu kama Harmonize, lakini kuna mtu kama Alikiba ambao wote kwa pamoja tunafahamu wana lebo ambazo wanazisimamia, lakini pia naambiwa pia Mario TZ naye pia ana lebo yake ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Bad Nation. So ikatokea simu hapo, wote wamepiga kwa wakati mmoja, Alikiba, Harmonize, Mario, lakini pia na Diamond Platnumz wanahitaji msanii, wamekuwa na wanafanya poa sana, sasa wanahitaji udondoke sign, zimepigwa simu kwa pamoja. Hivi ni nani atakuwa kwanza kumpokelea?
Bwana, swali gumu, lakini bwana mimi kwa upande wangu nitaenda kwa my brother Omari, naenda Bad Nation.
Bad Nation.
Yeah.
Kwa nini Bad Nation na sio Diamond? Kwa sababu tunafahamu WCB is one of the baddest label in Tanzania. Lakini
Unajua kila mtu anakuwa na mapenzi na kitu ambacho anafanya. Mpaka D-Voice kaamua kwenda Wasafi, sijui nani kaamua kwenda Konde Gang. Ni mtu ambaye tu alikaa akasema kwamba ngoja mimi Konde Gang ndio itanifikisha pale, labda Wasafi inaweza ikanifikisha pale, lakini mimi kwa muziki wangu naona kabisa kwamba nikikaa Bad Nation naweza nikafika juu.
okay, sawa, kuna kitu kinaitwa uandishi, songwriter wanasema hivyo. Hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanalalamikia sana, wanasema muziki wa sasa hivi mbona kama waandishi wanapotea hivi, matusi yanakuwa mengi sana. Katika uandishi wako unazingatia vitu gani?
Katika uandishi wangu nazingatia vitu vingi sana, lakini vitu vya umuhimu Nazingatia vitu ambavyo vitafikisha taarifa kwa wao ambao nawapelekea. Kwa ninapoandika mimi, napokaa chini naandika hivi, naandika mimi, lakini najua kwamba kuna wasikilizaji wanaenda kusikiza. Kwa hiyo siwezi kuweka kitu cha tofauti, labda matusi na nini, hapana. Nitaandika uandishi mzuri ambao unaweza ukaishi miaka na miaka.
Okay, sawa, ni uandishi wa msanii gani ambaye ukiusikiliza unasema da, huyu jamaa ni noma sana katika upande wa uandishi?
Ai bwana, katika upande wa uandishi Lody Music namkubali sana kwa sababu anakuwa anagusa sana hisia za watu Lody Music.
Kwa nini mziki wetu kama vile una lose tofauti na zamani?
Mimi nadhani kwa mziki wa bongo kuluzi ni kutokana tu kutokuwa na ushirikiano kwa sana, kwa sababu wasanii kama wa Nigeria ni wasanii ambao wanaenda viral, wanaenda katika kimataifa kwa sababu wanakaa wanashirikiana.
Au lugha nawe na to disappoint?
Mimi sidhani kama lugha inaweza ikadisappoint kwa sababu lugha yenyewe wanaoimba wa Nigeria sio kwamba ni lugha ambayo labda ni lugha ni Kiingereza ambacho ni origin kabisa ni ya Kiingereza, hapana, ni wanakitumia Kiingereza cha kwao huko ambacho ni kawaida hata sisi Tanzania tunaweza tukatumia, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu, sidhani kama ni mtu ambaye hajasoma paka nini. Hata sasa ndo maana nikakwambia ili uende nje lazima utumie maneno ambayo yatawavutia. Hata wa Nigeria wanatumia Kiingereza chao, lakini Kiingereza mbona kama hiki Kiingereza sio cha kwetu, hebu tukisikilize. Na ndo kama huku huku Bombo Class sijui nini nini, no vitu kawaida tu, lakini watu wana doubt.
Okay, hivi katika huu muziki wa Tanzania kwa nyinyi upcoming, kwa jinsi ambavyo umesoma gap ili utoboe, ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya? Ni kuwa na shobo na wale ambao wametusua, kuwekeza sana katika mziki wa kiki kama ambavyo anafanya waliotusua, kudondoka huko kwa ngoma, yani kupiga ndumba sana. Kwa jinsi ambavyo umesoma gap, unaona ni wapi kwa upcoming anaweza kutoboa faster?
Ai bwana, kwanza kwenye swala la ndumba siliamini kabisa. Yaani siamini kama ndumba inaweza ikasaidia chochote.
Una chale kweli?
Hapana, sina kabisa.
Au fikiri?
Sifikiri. Lakini kwenye upande wa kuwekeza kwenye mziki nimeona ni swala zuri kuwekeza katika kazi zako na kutengeneza mziki mzuri. Mimi naamini mziki mzuri ndio unaweza kukutoa sehemu fulani kukufikisha sehemu fulani, lakini sio labda masuala ya ndumba nini. Na kwa upande wa kuwashobokea wasanii, ili hatuiti shobo, ili kujisogeza vizuri. Unajua lazima ujisogeze. So cha unajisogeza upate vitu kwamba bwana mdogo wangu fanya hivi na hivi na hivi pale uweze kufika, kwa sababu wao wametuzidi sisi kame, kwa hiyo lazima kidogo tukae karibu nao tupate vitu.
Wakati unaingia mazima kupitia ile game la muziki, ni wapi ambapo palikushawishi? Ni watu ambao walikuwepo nyuma yako, bro, unajua ni kitu gani ambacho kimekushawishi? Kuna ambao wanaingia kwenye muziki bila kujijua kwamba mapokezi yangu hapo vipi. Wewe mapokezi yako yalianzia wapi?
Mapokezi yangu kwanza yalianzia mtaani.
Au mpenzi wako umelala naye tu umepiga mbili tatu akasema unajua kuimba.
Hapana, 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 hapana. Mapokezi yalianza mtaani kwa sababu kabla ya kufanya mziki mimi nilikuwa nafanya hizo hizo artist cover, kwamba napiga cover za wasanii kwa sababu
Okay, hapa hapa kwenye cover hapa ulikuwa ulishawahi kupiga cover msanii gani?
sana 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 nilikuwa napiga tu cover za Mario, za Mbosso, za Jay Melody, lakini pia sikuziweka katika digital platform. Nilikuwa napiga tu naeka TikTok na nini nipige, afu hizo nini nyingine kwa wakati mwingine naweza tukani.
Okay, sawa basi poa. Kwa dakika moko ili wanaotutazama sasa hii hapa wapate kuipata hii flavor ya Grammy Melody. Tuondoke mwanangu.
Bwana wanasemaje? Sitaki mulika mwezi tena iwe kama jela, hisia za mapenzi lizama nikachwa kama maji, siweza mwenzako siwezi, oh baby yo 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 baby, nihurumie mwenzako, mapigo yangu yalienda mbio kwa ajili yako, umeondoka ulizani nitabaki na nani, umeniacha mpweke sosiri, mwenzako mipaka sasa napungua, nikiwaza vitu vyangu vya siri unavyo wewe. Bwana kama hivyo.
Bana, noma sana, noma sana, bonge moja la dude ile hapa. So kuna bidada hapa amelalamikiwa sana. Nani?
Ai bwana, ujue watu wengi nilivyokuwa na hapa kionjo walikuwa wanajiuliza, bwana mbona kama umepigwa heartbreak kali sana ndio maana umetoa hii kitu. Nikamwambia hamna kitu.
Pigwa bomu la machozi.
Hamna, nikamwambia hapana. Kwa sababu ujue mziki ni hisia. Inawezekana tu kwamba ukaamua tu siku fulani bwana uimbe hivi na hivi. Kama hivi sasa hivi hapa mimi nimeamua kuimba hivi. Lakini Kwenye project nyingine sidhani kama naweza nikaingiza tena nyimbo labda ya nini, naweza nikabadilika, watu wakashangaa, mbona ukaimba hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Hapana.
Bana, melody nimeiona kupitia kionjo ambacho umepiga na umepita nacho hapa. Hii melody tunaitengeneza vipi?
Hii melody hii ni mazoezi tu, na pia ni vitu ambavyo vya kuzingatia ni sana sana ni mazoezi katika msanii, mazoezi pamoja na hizi tenzi tu za kuandika fresh unakuwa.
Bana, tia wadada tu wafanya vizuri kupitia hii mapu ya watu maarufu. So mmoja ukipata nafasi ya kudate naye ni nani ambaye utamchagua katika hii list ya watu watatu? Na namba moja hapa ni Yammy. Yammy tunafahamu ni mwanamuziki kupitia kiwanda na anazungumza chini ya lebo ya The African Prince na Nandy.
Praise Music Bay.
Ya, namba moja. Namba mbili sasa hapa tuna dropping kwa namba mbili. Bana, namba mbili tuna dropping kwa Gig Money, Gig Mapesa. Tumbadi sana kupitia mitandao ya kijamii. Yo, namba mbili hapa tunafahamu pia naye yupo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, anafanya poa. Na Mpapapa, one of the baddest song ambayo imemtambulisha vizuri kabisa. Lakini namba tatu mwanangu hapa, namba tatu nikupeleke Bongo Movie. Bana, namba tatu nakupa Lishangazi, Aunty Ezekiel, tunafahamu yupo na Kusa pale. Lakini sio mbaya, anaweza akakuelewa pia kwa sababu before kuwa na Kusa alikuwa na Mose Iyobo. Bado tunaondoka nani hapa na ni kwa nini tumemchagua
Bwana, mimi hapo nitaondoka na Yammy.
Yammy? Bana, ugomvi na Mbosso vipi hapa?
Bwana, kama ulivyosema wewe kwa hapo kwenye Aunty Ezekiel. Nyuma alikuwa mtu, sasa hivi yupo mtu. Kwa hiyo inaweza lolote likatokea.
Ni vitu gani ukivitazama kwa Yammy pale vinakuhamasisha uingie naye katika mahusiano?
Kwanza Yammy ni msichana ambaye ni mrembo, ni mzuri na pia ni ana talent ya muziki.
Kitovu vipi kile?
Kitovu kinachanganya wengi ndugu yangu. Usinitafutie
No, sana. Kile kitovu ukiangalia unakizumu sana, unakizumu.
Kile kizumu sana, unajua napitia sana IG yake kila siku namwangalia. Na nahisi nishaye kumtumia message hajanijibu.
Kwa siku kwenye IG ya Yammy unadondoka mara ngapi yani?
Lazima nipitie story zake, nipitie posti zake, lakini nimemtumia DM hajibu.
Inakukata kiasi gani ukimwona Yammy anakumbatiwa kinoma noma, anapigwa mabusu na Mbosso?
Kusema kweli kiupande mwingine kama inauma, lakini kwa upande mwingine nasema tayari ishatokea. Ni huko tena yeye na mpenzi wake, lakini mimi kama ingetokea kwamba katika hao ni watatu ningemchukua Yammy kwa sababu kwanza ana kipaji na ni mtu ambaye nikiwa naye nahisi nitafika sana naye mbali.
Ni kitu gani ambacho utakipani tokea ni badilishe zile fikra zake kwa watu kama kina Mbosso, kina nani, amie kwa Mnyamwenga, Grammy Melody, ni utamjia katika tofauti gani?
Nahisi mimi nitamjia kupitia melody zangu.
Melody kali.
Melody kali. Mimi naamini kwamba nitamtengenezea ngoma mpaka mwenyewe akijisikia na kweli hapa Grammy kaniimba mimi kabisa.
Utamtengenezea ligoma fulani hivi.
Na hata ikitokea hivi na hivi naweza
Lakini Mbosso naye pia anamwandikia midude, nitadumu nayo, hujalisikiliza kweli.
nakwambiaje, mziki ujue mziki ni upepo. Kama ile nitadumu naye imeenda kutokana na upepo hivi na hivi. Kwa na mimi nitapita na upepo, nitapiga goma kali, nitamwandikia na mimi ataelewa.
E bana, asante sana mwanangu Grammy Melodies, umeua sana kinoma noma, lakini pia watu wanasubiria kwa hamu project ambao umeannounce kwamba inakuja kutoka. Lakini pia tunamaliza hapa katika project zako, kuna project ambayo tutarajie kumuona msanii mkubwa
Project kwa kuwa sasa hivi ndo naanza, ndo katika process. Ikibidi mwakani nahisi kutakuwa na project.
soon. Okay, sasa tumalize kwa watu ambao wangependa kukufuatilia kupitia mitandao ya kijamii hapa.
Bwana, katika mitandao ya kijamii yote, Instagram natumia Grammy Melodies, TikTok natumia Grammy Melodies, YouTube, yani kila sehemu zote natumia jina hilo hilo.
Yes bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmando Ndandara na komeka safi kabisa. Nilikuwa napiga mastori mawili matatu na Grammy Melody, one of the baddest Melody man ambaye ametusanua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja anytime soon kupitia mitandao ya kijamii. Cha kufanya simple tu, mfuate TikTok, mfuate Facebook, Instagram, bila kusahau YouTube channel, ili uwe wa kwanza pale tu jamaa atakapo dropping ile project, wewe unakuwa ni wa kwanza kuweza kusanuka na maunyama ya mwenetu hapa.
Bana, until next time, niseme tu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na tunafika tamati ya mazungumzo yetu kupitia Talent Show. Nyuma kamera mnyama mkali Mo 7, hiyo ndo alikopo anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha tunawaka till day one. Niseme tu hatuna la ziada.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.